Na ndio maana nimesema CAF sasa hivi ibadilike, tuone mtoto wa Mudi kama atafunzwa.
Kwa hiyo unataka sheria ibadilike.
Wanakuja kumwacha hapa hapa kama mbio za mwenge hapa. Sema sheria tu za CAF ndo zinatugharimu. Waomba CAF wabadilishe sheria hizi, sheria ndo zinatunyonya, zinatunyonga hizi sheria za CAF hizi, kwa sababu mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi ana pointi zake 10, ndio hivyo kaka.
Sheria gani?
Alafu wale Constantino wana pointi zao 12, wamefuzwa na uhakika hao. Mtoto nani wale nani Bravos wale wana pointi zao 7. Sasa kwenye mechi ya mwisho Bravos unajua lazima atashinda, atamfikia mtoto wa Mudi 10. Sasa kama mnalingana point, watu wanaenda kuangalia kimagoli, lakini sasa Bravos hata ukiangalia kimagoli kwamba karuhusu goli ugeni, unaona sasa sheria za CAF zinavyomkaba. Lakini mimi na uhakika kabisa kwamba
Lakini mbona hata ukienda kikawaida Bravo kafungwa goli 4 na Constantine mnyama kafungwa 2-1.
Ehe, sasa ndio maana nirudi hapo hapo kwa mtoto wa Mudi. Yaani hii vita tunaizungumzia kati ya mtoto wa Mudi dhidi ya Bravos. Sasa sikiliza bwana.
Na kalkuleta zako ukumbuke zimegoma, kalkuleta zako.
Kalkuleta napiga na zinaendelea.
Goma sasa.
Ngoja, Kalkuleta mimi napiga sasa hivi hapa, kama sheria CAF wamebadilisha sasa hivi tunavyoongea bwana Tuzo, wamebadilisha kauli kwamba kwenye mechi za mwisho tunakwenda kuangalia mkilingana kipointi, tunaangalia idadi ya magoli.
Sema hawaendi.
Sasa bila kuangalia magoli ya nani karuhusu goli nyumbani. Sasa sheria CAF kama ameibadilisha hapa, warudi vile vile. Sasa mtoto mmoja anakuja kucheza hapa. Sana pointi 10, anakuja na Constantino. Mimi na uhakika Constantino hapa anashinda. Akishinda mtoto mmoja anabaki na 10 zile zile.
Anashinda wapi?
Hapa Constantino anakuja kushinda hapa Jumapili hapa kwa Mkapa hapa. Si wanasemaga kwa Mkapa hapa na watu wanajitokea tu mageti yote ushindwe kutoka. Sasa mtoto wa Mudi hapa anakuja kupasuka Jumapili. Akishapasuka anabaki na pointi 10 zile zile. Alafu Bravos kule anaongea na ndugu yake yule nani wale vibonde wale pombe ya ngomani. Anashinda hiyo mechi.
Ugenini.
Anashinda magoli mengi kwa idadi ya magoli labda 7 8. Baba hajapita huyo kaka.